Baridi lazua hofu kambi ya Simba Morocco. Imeelezwa kuwa hali ya hewa ya baridi kali imeonekana kuongeza ugumu wa ushindi kwa Simba kesho Jumamosi watakapocheza dhidi ya Wydad Casablanca nchini Morocco. Simba ipo Morocco tangu juzi Jumatano kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tatu wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaopigwa kesho Jumamosi saa 4 kamili usiku. Mara baada ya kutua nchini huko, kocha mkuu wa Simba Mwalgeria Benchikha alizuia mapumziko ya wachezaji na kuanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo usiku. Taarifa ambazo nimezipata kutoka katika kambi ya Simba huko Morocco baada ya kufika, wamekutana na baridi kali huenda likaharibu mipango ya ushindi. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa ameingia hofu ya baridi hilo kuwadhuru wachezaji wao watakapokuwepo uwanjani kuipambania timu hiyo ambayo imepanga kupata ushindi wa kwanza. Aliongeza kuwa uongozi unaangalia jitihada za kuhakikisha wachezaji wake baridi aliwaharibi mipango yao ya ushindi dhidi ya Wydad Casablanca. Na nukuu maneno yake, tumekutana na baridi kali tangu tulipofika hapa. Baridi hili huenda likatuvurugia mipango yetu ya ushindi kuelekea mchezo huu mgumu. Uongozi umechukua tahadhari kuelekea mchezo huo ili wachezaji wetu baridi hilo lisiwaathiri kuelekea mchezo huo ambao lazima tupate ushindi, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kila kitu kinakwenda sawa, baridi lipo lakini halina athari kwa sababu tumejiandaa nalo, na kama haitoshi sisi ni wazoefu. Dhamira yetu ni kufanya vizuri katika mchezo huo pamoja na ugumu wake, lakini tunawaahidi wanasimba tutapambana kwa ajili ya klabu yetu.